Okay, tukiwa kwenye siku ya wanawake duniani kipande cha Millennium Tower, tuko na mmoja kati ya watumbuizaji ambao wametokea kipande hiki hapo, na mzungumzia January 11. Amepataje mchongo na vitu vingine ambavyo vinamhusu yeye, vyote tutapata kuvijua kupitia hapa hapa Bona TV. Ni aje?
Ai bwana, poa kama kawa ndugu
Kama kawa. Eh bana, kwa mara ya kwanza unapata message ama ujumbe kwamba wewe ndo utatumbuiza siku hii ya leo. Ulitoka kwa nani ama connection uliipata vipi?
ya na kwa kifupi kwamba connection itoka kwa mkubwa mwenyewe ambaye anaimudu hii show. Kwa hiyo aliwatumia watu wakati kwamba mtafuteni mtu ambaye anaweza kufanya live band vizuri, ataweza kuperform na hii siku itaenda vizuri ya siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tuko wengi tunaoweza kufanya hivyo, lakini ndio hivyo, bahati imeniangukia mimi. Sijui ni nani ambaye yuko on the top of this show, but mi simu nilipata kwa wale wahusika wa chini ambao ndo wamepewa jukumu la kutafuta.
Labda kwa haraka haraka ulivyoambiwa leo utatumbuiza hapa, kitu gani ulikifikiria au ulipanga playlist gani utapiga ama vitu gani ambacho uliona leo bwana ulikuwa kwa makini kuweza kukifanya hapa?
Kwanza I was very excited, yani kuitwa uje kufanya show ambayo ni ya Wasafi Radio au Wasafi Video, yani Wasafi Production, ni lazima mtu uwe yani uchanganyikiwe, yani useme da naenda kuonyesha nini. Kwanza watu wenyewe ambao wako humo wana uwezo wa kuimba pia, unaona, na wanajua mziki, na mpaka wamenichagua mimi, na maana wameona huyu jamaa anafaa, he the best, ndio maana anaweza kufanya kitu ambacho kitahusu akina mama na watu wataelewa, unaona. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa poa sana.
Labda sifa tatu za mwimbaji wa live band, anatakiwa awe na nini na nini na nini na nini?
Mwimbaji wa live kwanza anatakiwa ujue mziki, yani usiujue kidogo, ujue kweli mziki, ujue vyombo ikiwezekana, au kama kuimba basi ujue vizuri kuimba na ujue sauti yako. Leo sauti yangu ikoje, naweza kuimba nyimbo za staili gani, unaona, na mziki usome. Kama pale leo mic zilikuwa labda kuna ufinyu wa sauti labda kwenye mic, unabidi mwimbaji wa live ujue leo sauti yangu inabidi ni tune vipi niweze kutoa na watu wanielewe. Siku mic ziko vizuri, sauti yako uitune vipi ili watu wakuelewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinamhitaji mwimbaji wa live. Usimwone tu mtu amesimama anafanya live ukamchukulia poa. Ni elimu kubwa sana inamhitaji mwimbaji wa live.
Kuna mtu ambaye labda pengine kwa mara ya kwanza anakuona hapa January 11, labda kwa ufupi tu, yani ulianzia wapi, leo uko hapa, afu kuna vitu gani vingine tofauti ambavyo unafanya kwenye muziki?
Mimi nilianzia shule THT kwa ufupi, nilianzia kusoma mziki THT, na kuna mzungu mmoja anaitwa Simon, yule ni Netherland kama sikosei. Tulikutana, kulikuwa kuna hii mambo jambo hii kipindi hicho, kulikuwa kuna mzungu amenifundisha pia mziki yule jamaa, na walimu wengi sana, nikisema nianze kuwataja siwezi kumaliza. Ila baada ya hapo nikajiunga na bendi direct, na nakumbuka ni top band, nilikuwa niko chini ya TID. Nimetoka kwa TID nikaenda Mapacha Watatu. Baada ya hapo yani nimepita pita sehemu nyingi, naweza kusema labda talent ambayo Mungu alinijalia ilinifanya kila mtu aning'ang'anie, aseme njoo huku njoo huku tufanye kazi. Lakini mwisho wa siku mpaka sasa nimeamua kufanya project zangu mwenyewe. Yani as mimi kwamba ukinihitaji naweza kuja kwenye harusi yako, iwe any kind of party, kama ni birthday party au kitu chochote kile ambacho kinahusu sherehe, mimi naweza kuja mimi na piano yangu au mimi na timu yangu tukaja kufanya. Na nadhani ni wakati mwafaka kabisa ambao ndio naenda kuintroduce package yangu ya bendi ambayo itakuwa inahusika masuala ya cover, kila aina ya muziki. Unahitaji kupigiwa lumba, sebene, kila kitu. Mungu amenijalia huo uwezo, kwa hiyo naona ni sehemu sahihi ya mimi kutumia kile ambacho Mungu kanijalia na uwezo wa kuimba aina zote za muziki.
Hey, chukua tu kwa vile leo ni siku ya wanawake duniani, lazima tutakuwa kidogo tunawazungumzia wanawake. Ukiachana labda na mama yako, ukiachana labda na mpenzi wako ama mke wako, mwanamke mwingine ambaye unamuona leo ni muhimu kwako tofauti na hao wawili ni nani?
Hao wawili. Mwingine tofauti nao ni mdogo wangu anaitwa Margaret Joseph.
Tofauti na hao wawili, nani mwingine ambaye ni muhimu?
Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza.
Kitu kingine ambacho naweza kuzungumza ni kwamba naitwa January 11 na nijitambulisha kwa sababu wengi ambao wafuatilii muziki ya live hawanitambui. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kwa kujitambulisha. Watu wa subscribe on my YouTube channel. Natumia January 11. Unaweza kuona kazi zangu nyingi. Nipe kazi nije kukuhudumia. Hakika hutojutia. Siku hizi watu washakuwa wajanja, watumii tena DJ, hawatumii tena nini. Watu wataka kuona live.
Wanamuita msanii, njoo tunakufanyia kitu live. Kwa hiyo I have that package. Ni cheki contact na mimi, unaona. Njoo DM Instagram natumia January 11, ni DM bwana na kazi yangu, njoo. Ni cheki on my WhatsApp number, hivyo. Tutafanya vitu.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Poa.